Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taya mtaa, and of course mtaa umewaka. Leo tumekuja kutembelewa na ndugu yetu ambaye anafahamika kama Double 8. Bwana huyu jamani msanii, nimepita huko TikTok, nimepita Instagram, nimekutana na baadhi ya video zake zilikuwa zinafanya vizuri sana, watu wanafanya baadhi ya challenge, nikasema bwana sio kesi, hem tumvute Manara TV alafu tupige naye story, tuone maisha ya muziki yanaendaje, lakini hata maisha yake binafsi inakuwaje. My brother, inakuwaje brother?
Yes. Eh, bwana fresh kabisa.
Kama kaa bwana, the way unavyoonekana unanikumbusha kuna wasanii fulani hivi wa mbele.
Kama kawa.
Kuna jamaa mmoja anaitwa 50 Cent. Unampata wewe?
50 Cent, yeah, of course.
Kuna mapigo fulani hivi. Kwanza tuanzie hapa kwa jinsi ambavyo umeapia hivi.
Ndio.
Kwa nini umeamua kukaa katika namna hii hapa?
Ah, nimeona tu ni outfit ambayo itapendezea kwa interview ya leo. That's why nika pick up. Yani kwa random tu. Fresh yani.
Bwana, karibu sana kupitia Manara TV.
Eh, bwana shukrani sana kaka.
Niambie ndugu yangu, maisha yako ya mziki, nimekutana na baadhi ya clips zinafanya vizuri. Safari yako kwanza ilianzia wapi ya mziki?
Ndio. Ah, kiukweli mziki mimi nilifanya long, long time ago, nilifanya way back huko, lakini sasa kipindi kile kulikuwa na ubize mambo mengi sana. Nasema ubize maanake ukianzia kwenye masomo na vile vile ukianzia kwenye ugumu wa maisha. Kwa hiyo ikafikia stage hivi nikaona kwamba ni sizi kwanza nipambane na maisha and then nikikaa fresh nikistabilize ndio nirudi tena kwenye mziki. Kwa hiyo nimekuja rasmi kwenye mziki ilikuwa ni 2023, lakini nilianza mziki kipindi hicho ilikuwa ni 2010 nadhani. Kuna ngoma yangu nilitoa ilikuwa inaitwa Kila Siku.
Okay.
Yeah, Kila Siku ndio ngoma yangu ya kwanza ambayo nilitoa, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba kulikuwa na changamoto za hapa na pale, then nika cease, nika resume ile rasmi ilikuwa ni 2023. Yeah.
Bwana noma sana. 2010 mpaka 2023 ukalianzisha tena gurudumu, miaka takriban 13 imepita.
Yes. Kabisa.
Katikati ulijifunza nini mpaka ukaamua sasa kuona muda huu hapa ni sahihi wa mimi kuliendeleza gurudumu mpaka ukaona sasa hii ni njia, ngoja nianzie hapa niendelee?
Awali mi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kujaribu vitu vingi vingi. Kwa hiyo ukiachana na mziki, pia nafanya vitu vingine kama kucheza mpira, lakini nilikuwa nimepotea kwenye game kwa maana kuwa serious, lakini behind the scene nilikuwa nafanya zile michano nini. Actually mimi nilikuwa napenda sana kurap kuliko kuimba. Kwa hiyo katikati hapo nikasema ili kuongeza flavor au ladha katika mziki wangu, nikawa sasa najaribu kuchanganya. Kwa hiyo ukiangalia ngoma zangu nyingi utakuta kuna ngoma nyingine naimba tu plain na kuna ngoma nyingine vile vile huwa na rap na vile vile naimba. Sasa kuongeza kurap nataka tu kubalance, yani kwamba kuna watu watapenda kurap na kuna watu watapenda kuimba na kuna wengine watapenda vyote. Kwa hiyo nimechukua mazoezi makali sana kujichua kwenye kuimba. Kwa hiyo najivunia kwenye hilo. Yeah.
Okay, umegusia kitu, umesema kwamba mbali na kuimba unacheza mpira.
Yes.
Unagusa namba ngapi kwako?
Mimi nacheza namba 8 vile vile na pia nacheza namba 7. Kwa hiyo ni namba kiungo ndio namba ambayo naipenda, lakini vile vile pia naweza kucheza na winga vile vile namba 7, yeah.
Bwana, sasa kwa nini haukuona? Kwa sababu mpira nao una hela brother.
Yeah, mpira una hela, unajua katika lifestyle ya TZ, katika familia zetu hizi bado hawajaamini katika vipaji, unajua eh? Kwa hiyo kwa mzazi anaona safe option kwa mtoto wake ni kusoma kwanza. Ndio maana unakuta vipaji vingi kama vina delay au vinapotea kwa sababu ya hiyo, kwa sababu anaamini kwamba mtoto wangu akienda kwenye mazingira hayo hatatoka. Kuna hiyo nadharia. Kwa hiyo ndio maana wazazi wengi wanataka wana focus kwa watoto wao wakomae sana na shule. Yeah.
Okay.
Yes.
Ubaya ubwela au wananchi?
Mimi ni wananchi of course, yeah.
Wananchi.
Yes.
Wana jana game watani wamekimbia. Wewe kama miongoni mwa watu ambao unapenda mpira lakini pia shabiki wa wananchi, hii kwako imekuumizaje?
Kiukweli nimeumia kwa sababu ni game ambayo wengi tulikuwa tunaitarajia, tunaisubiria sana kwa hamu kubwa, lakini ilivyotolewa zile ripoti kwamba game imeahirishwa, of course nilikuwa mnyonge kidogo, lakini utafanyaje? Lakini all in all kwamba najua tu ipo siku itarudishwa game na tuta enjoy. Kiukweli hata mimi nimekuwa down kwa sababu kwa fomu ambayo tulikuwa nayo nilikuwa naamini kabisa kuna ushindi wa goli nyingi sana.
Ilikuwa ni uhakika.
Ilikuwa uhakika, yeah.
Okay. Basi sawa, tukiachana mambo ya mpira, hem turudi kidogo kwenye muziki wako.
Ndio.
Nakumbuka umetoa ngoma nyingi. Mimi kuna ngoma tatu ambazo Nazikumbuka na by the way nimezisikiliza, nimeona kuna kitu nimekipata.
Ndio, ndio.
Kuna ngoma inaitwa Sunshine, kuna ngoma inaitwa Kipendacho Roho, lakini pia kuna ngoma inaitwa Machozi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ni miongoni mwa ngoma ambazo nazifahamu kutoka kwako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hem, niambie katika hizi ngoma tatu, unadhani ni ngoma gani ambayo imekutambulisha zaidi mpaka mashabiki wakaanza kukufuatilia sasa?
Ngoma ambayo ninaweza kusema imenitambulisha kwa maana ya watu wameipokea kwa zaidi ni Kipendacho Roho.
Okay.
Maybe kutokana na content, I don't know. Lakini Kipendacho Roho kwa maana kwamba nili release ya kwanza. Yaani ukicompare hizo ambazo umezitaja hapo. Sunshine of course ni current, lakini ukicompare Sunshine, Kipendacho Roho na Machozi, ilianza Kipendacho Roho baadaye ikaja Machozi.
Machozi. Machozi.
Lakini katika ukiangalia ule mzani, Kipendacho Roho kama ni ngoma ambayo imepokelewa zaidi kuliko hizo ngoma nyingine. Nimezama kwenye dimbwi la mapenzi, kutoka siwezi, jua kwamba moyo wangu umeuchukua. You got me gone crazy, nimezama kwenye dimbwi la mapenzi, kutoka siwezi, jua kwamba moyo wangu umeuchukua. You got me gone crazy, mana umeiteka akili yangu every time napokona najihisi mwenye furaha.
Eh bana we.
Nikiziangalia mbingu, siku wenye kiza, wewe ndiyo nyota inayong'aa. Let me be your pillow, you're my sweet love, kama we sijaona. I wanna be your hero, I'm gonna follow kila utachosema, kipendacho roho.
Choro
Hula nyama mbichi when you know you're deep in love, penzi halijifichi.
mambichi. Ah.
Yeah.
Bana, kuna jamaa anaitwa Zedianto.
Yes, of course.
Unamkumbuka?
Yeah, Zedante namkumbuka. Kisiwa cha Malavidavi kitu kama hicho. Yeah.
Mwamba fulani hivi alikuwa anapiga, kuna style kama ulikuwa unakuja alafu unakataa.
Mwamba fulani hivi. Yeah. Yes.
Sasa hii ngoma nimeona umeimba mapenzi, mapenzi vipi yalikusumbua sana brother?
Kwa namna moja au nyingine, ukishakuwa tu ni binadamu wa kawaida lazima kwa umri ambao nimefikia lazima utakuwa unapitia hizo stages katika mapenzi. Kuna zile stage ambayo unapitia unampata your first love, si ndio? Baadaye kutakuwa na changamoto humo ndani, mara break up, mara hivi, unajua zile. Na nimeimba hivi kwa sababu najua mimi natoka kwenye jamii ambayo inanizunguka. Kwa hiyo vitu kama kimenitokea mimi kitu kama hichi kinaweza kumkuta na mtu mwingine vile vile. Na sio tu kwenye Kipendacho Roho, hata kwenye nyimbo zangu nyingi ambazo naziimba huwa na focus sana kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka sisi. Especially sisi wasanii. Sometimes watu wanaweza kufikiria kwamba msanii ni mtu fulani ambaye yani anatoka ulimwengu mwingine, lakini sisi tunatoka kwenye jamii hizi ambazo tunaishi nazo. Kwa hiyo nyimbo zangu huwa ndio zinaweza ikawa zinanigusa mimi kwa upande mmoja au mwingine, lakini vile vile naenda go extra mile kuangalia okay, kama kwa asilimia hii imenigusa mimi, kumbe kuna mtu pia ambaye yuko kwenye jamii hii kinaweza ikamkuta vile vile.
Kamuzi.
Kwa hiyo nakuwa nafanya exaggeration kwamba okay, kuna vitu naweza nikaviongeza pale just to make sure kwamba inaweza kuenda kucover sehemu kubwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kipendacho roho hula nyama mbichi.
Na mambichi, yes.
Vipi, ulishawahi kuchitiwa alafu bado ukamsamehe mpenzi wako mkaendelea na mahusiano?
Katika relationship ambazo nimewahi kuwa, si haikutokea kesi ya cheating. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kwamba yani siwezi kuwa na jibu direct ya hicho kwa sababu sijapata hiyo experience ya haijawahi kutokea kuwa cheated, yeah.
Ikitokea. Ikitokea.
Ikitokea it depends sometimes na situation na jinsi swala unavyolipokea, umeona eh? Yeah, itategemea uko kwenye mood gani na wewe utaliperceive vipi ile swala. Kwa hiyo haya mambo ni mpaka pale ulitokea ndio uone solution gani ambayo unaweza kuichukua.
Bwana, noma sana.
Yeah.
Nimepitia pia nimeona ni mtu ambaye unafanya ngoma binafsi binafsi, yani zile collaboration. Sikumbuki, labda sijafuatilia sana, lakini ni kama sijaona kabisa collab.
Ndio, ni kweli.
Vipi, una mpango gani? Kwa sababu wanasema jeshi moja ni fresh, lakini ukiongeza na mtu anaweza akakupusha alafu ukawa unakimbia.
Yeah. Yes, unachoongelea ni kweli. For the most of my songs nilikuwa nimekifanya solo. Na hii nimefocus hivyo kwa sababu nataka kutoa kazi nyingi zaidi ili watu wauone uwezo wangu kwanza. Unajua sometimes unaweza ukatoa na collab na mtu akaona, ah, mbona kama alibebwa, si ndio ile? Lakini nasema hivi kwa sababu plani za kufanya collaboration na wasanii wengine zipo.
Na mpaka naongea sasa hivi kuna ngoma ambayo nimemshirikisha Mr Blue. Kwa hiyo Babylon Busy, kwa hiyo hiyo ngoma nayo itakuja, na vile vile niko kwenye mpango mwingine kwa sababu haujakamilika, sitaki kumtaja ni msanii gani.
Babylon Bees.
Kwa hiyo pale mambo ni msanii mkubwa of course, lakini mambo yakiwa sawa, basi nitakuja kutoa huo mrejesho.
Yeye ni msanii mkubwa.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo collaboration zinakuja.
WCB inahitaji kusaini wasanii. Vipi, unaiona nafasi au ukipata nafasi kwako?
Nikiwa na nafasi of course, nitaipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo we are just waiting for opportunity to arise. Yeah.
Mambo iwe bam bam.
Kabisa.
Kuna ngoma fulani nimesikia mle ndani unaimba sana Kiingereza. Kuna namna una flow lugha ya kigeni. Kwa nini unaamua kutumia namna ile pale?
Okay. Yeah. Mi napendaga kuchanganya lugha kwa maana ya Kiingereza, sometimes Kiswahili. Unajua mziki is all about feelings na melody, haijalishi lugha gani ambayo utakuwa unaongea pale, si ndio? Ni ile melody yako ikiwa nzuri na vibe ikiwa ni nzuri, naamini watu watapenda kwa sababu I believe kwa wale watu wa kitambo kidogo, kuna yale mabolingo yale, kulikuwa hakuna mziki wote wa Bongo Flava. Wanaimba kule kupe kupe dibamba sio ni nini kule mabolingo yale, tuna enjoy tunaruka nayo. Kama unakumbuka kuna huyu jamaa alikuja anaitwa Kobo Snob, si Kobo Snob, hapa hapa hapa, ile lugha hatuelewi pale, lakini tulikuwa tunaruka nayo tu.
Kuna namna fulani ngoma lakini watu wanaua.
Na ule Gangnam Style
Dumba, seka dumba. Noma sana.
umeshaona? Yeah, kwa hiyo sometimes muziki inakuwa ni zile vibes, ni feelings na good melodies. Basi tu haijalishi utakuwa umeimba Kiingereza, Kichina, Kihindi. Kuna kipindi fulani kwa tunaimba nao Wahindi fresh tunaishi nao, lakini hatuelewi ile kuchi kuchi hotahe nini zile.
Okay.
Yeah.
Bwana, noma sana. Hebu waambie basi Watanzania, mimi kama msanii wenu naomba mnisapoti, msapoti pia na mziki wangu.
Yeah, all I need from my fans is their supports, because Double Eight cannot exist in this game without your support. So all I need from you is your support. Yeah, you can support me by following of my social medias, Instagram, TikTok, and others. I go by the name of who? Double ATZ. Yeah.
Bwana, noma sana. Wanasema mdudu amepanda. But of course mtazamaji wa Manara TV, mtu ambaye alikuwa na mtazama kwa muda huu hapo, jamaa anaitwa Double 8, ni msanii kutoka Bongo, anafanya kazi yake katika namna fulani hivyo kubwa sana, kama ambavyo nimekuambia, anapambana mwenyewe toka 2010 ameanza muziki, lakini 2023 akaamua kurudi tena, takriban miaka 13 alikaa kimya, then akarudi. So ana ngoma kama na Mr Blue tutaisikilizia, lakini hata hizo ngoma zake ambazo pia amezitaja hapo, Kipenda cha Roho, kuna nyingine inaitwa Sunshine, lakini pia Machozi, unaweza ukapita kwenye platform zote, sehemu zote unatumia Double 8.
Yes, Double ATZ.
Okay, basi mimi nikupe nafasi pia kuambia kitu watazamaji wa Manara TV, kisha tufunge.
Yeah, of course. Kama nilivyosema hapo awali, msanii mchanga kama Double ATZ, ili akue ni support kutoka kwa hawa walaji wa huo mziki wenyewe, fans, umeshaona eh? Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki wangu wote na wale mashabiki wengine ambao ni wapenzi wa Bongo Flava, basi waendelee kunisupport, kushow love. Of course hizi ngoma zangu zote ziko pale mjini YouTube na all DSP digital streaming platform zote. Kwa hiyo ukienda kule ukisearch hilo jina la Double ATZ, nikispell out hiyo ni DOUBLE alafu unamalizia na TZ. Kwa hiyo utanikuta kwenye hizo DSP zote na utakutana na kazi zote ambazo nimeshafanya awali ikiwemo Kipendacho Roho, Ninakushukuru, Machozi, Naumia, currently Sunshine. So all I need is your support. Please subscribe, follow, like, comment and share. Yeah.
Okay. Bana, noma sana. Big shout out sana kwa watu ambao wanafahamika kama haya. Hapa tulipo ni sehemu ambayo bidhaa zao zinapatikana. Ukitaka TV nzuri, ukitaka friji, ukitaka zile washing machine, watu wa kufua afu vitu havieleweki, hata AC na vitu vingine vyote vinapatikana hapa. Tupo Salamander Tower, ground floor kabisa. Ukiingia tu mkono wako wa kulia basi utatupata hapa. Nikwambie tu Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata vitu vizuri sana, michezo, burudani, siasa na mambo mengi ambayo yanaihusu jamii. Nyuma ya kamera Stanislaus Mapicha ndo mtu alikuwa anafanya, ndio inaonekana poa sana. Hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV. Manara TV, stream your world anytime. See you until next time.